Mafanikio makubwa duniani huanza na kitu kimoja tu, tamaa isiyozuilika, moto wa ndani unaokusudia kugeuza ndoto kuwa ukweli. Je, unajua kuwa kile unachotamani kwa dhati kinapoanza kugeuzwa kuwa nguvu thabiti ndani ya akili yako, kinakuwa kidhibiti cha matendo yako na mwongozo wa mafanikio yako yote? Lakini mafanikio hayaji kwa bahati, bali kwa mtiririko maalum na mfumo thabiti. Haya si maneno yangu, bali ni ya Napoleon Hill katika kitabu chake cha Think and Grow Rich. Kitabu hiki kiliandikwa na Napoleon Hill mnamo mwaka wa 1937 baada ya kufanya utafiti wa karibu miaka 25. Hill hakukaa tu na mawazo yake mwenyewe. Alichukua jukumu la kuchunguza maisha, mitazamo na tabia za watu zaidi ya 100 waliokuwa miongoni mwa matajiri na viongozi wakubwa wa zama zake. Alikaa, akaongea na kujifunza kutoka kwa majina makubwa kama Andrew Carnegie, Henry Ford, Thomas Edison na wengineo. Ndipo akachuja hekima yote hiyo na kuibadilisha kuwa mwongozo unaoweza kutumiwa na mtu yoyote kujenga mafanikio yake binafsi. Kimsingi, Think and Grow Rich si kitabu cha kufundisha namna ya kupata pesa pekee. Ni kitabu kinachoelekeza akili na moyo wa mwanadamu kuelewa kwamba chanzo kikubwa cha utajiri na mafanikio hutoka ndani ya mtu mwenyewe. Hill anatuonesha kwamba kile tunachofikiria, kile tunachokiamini na namna tunavyodhibiti mawazo yetu ndicho kinachoamua kiwango cha mafanikio tunachoweza kufikia. Ndio maana anasema wazi kwamba mawazo ni mali yenye nguvu zaidi duniani. Kitabu hiki kinajengwa juu ya kanuni 13, 13 principles, ambazo Hill aliziita kanuni za mafanikio, na kila moja ikielekeza namna ya kuibua nguvu za akili na kuzielekeza katika njia ya mafanikio ya kweli. Kanuni ya kwanza, tamaa. Safari ya kufanikisha jambo kubwa huanzia na kitu kimoja cha msingi: tamaa ya dhati, hamu ya moyoni isiyotikisika. Hill anaeleza kwamba watu wengi hupenda vitu, lakini wachache huwa na tamaa ya kweli ya kuvipata. Huu ndio msingi unaotenganisha wanaofanikiwa na wanaobaki na ndoto zisizotimia. Tamaa anayozungumzia Hill si tamaa ya kawaida au ya kupita, bali ni moto wa ndani unaochochea maamuzi na hatua za mtu.
Ili mtu afanikishe jambo, anapaswa kulipenda kwa kiwango cha juu. Anatamani sana kiasi kwamba hamu hiyo inamnyima usingizi na kumlazimisha kuchukua hatua. Hii ndiyo nguvu inayogeuza mawazo kuwa ukweli. Kisaikolojia inatoa njia za kuelewa mafanikio ya tamaa. Mtu anapotaka sana kitu, ubongo huanza kutengeneza taswira za mara kwa mara za kitu hicho. Mfumo wa utambuzi unaojulikana kama Reticular Activating System, RAS, unachuja taarifa na kuifanya akili kuwa nyeti kwa fursa zinazohusiana na lengo lako. Kwa maneno mengine, unapokuwa na tamaa ya kweli, utaanza kuona nafasi, watu na mazungumzo ambapo hapo awali uliyaona kama ya kawaida tu. Aidha, ubongo huachilia neurotransmitter kama dopamine wakati wa matarajio ya mafanikio makubwa.
Lakini tamaa yenyewe haifanyi kazi isipokuwa ikiunganishwa na maandalizi ya akili. Ili itumike kikamilifu, inahitaji kuwa na umakini, kitafsiri, ufafanuzi wa kile kinachotakiwa, muda wa kukifika na sababu ya ndani. Watu wanaofanikiwa wakubwa hawalitii tamaa kwa ujumla.
Wao huibadilisha kuwa vitendo, wanaandika lengo lao kwa maneno sahihi, wanaweka tarehe, wanaweka mpango wa hatua ndogo ndogo, na kila siku wanajitahidi kwa hatua za aina fulani, hata ndogo. Kwa kufanya hivyo, tamaa inapitia mchakato wa kugeuzwa katika ubongo. Rutuba ya mawazo yanayorudiwa hujenga muundo wa neva ambao unafanya tabia mpya kuwa rahisi, hivyo matendo yanayotokana na tamaa yanakuwa ya kawaida badala ya mara kwa mara.
Hill anasisitiza kuwa kila mafanikio makubwa huanzia na maono yaliyogeuzwa kuwa shauku kali ya kufanikisha. Kwa mfano, Andrew Carnegie hakupata utajiri wake kwa bahati. Alianza kwa wazo dogo lililolishwa na tamaa kubwa ya kufanikisha jambo.
Na tamaa hiyo ikamchochea kufuata mikakati sahihi mpaka akawa miongoni mwa watu tajiri zaidi duniani. Kwa maneno mengine, ukosefu wa tamaa thabiti ndio chanzo cha kushindwa kwa watu wengi. Mtu anapojitahidi bila kuwa na shauku ya kweli, mara ya kwanza kukutana na changamoto hukata tamaa. Lakini anayesukumwa na tamaa ya kweli, hata changamoto zinapojitokeza, anabaki imara na anatafuta njia nyingine ya kufanikisha. Je, tamaa yako ni moto unaotoa mwanga wa hatua au ni wazo tu lisilo na nguvu linalozimika mara moja changamoto inapojitokeza?
Tupe maoni yako kwenye comment. Hadi muda mwingine, bye bye.